Favor be upon you and 1,000 generations and your family and your children.
Kuna taarifa ulizipa nafasi zikazaa hofu ndani yako.
Children, may his favor be
Mungu anataka vitu vipya vianze. We are a new breed. Bwana Yesu asifiwe.
nations and your family.
Makofi kwa Yesu. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hao vijana wa praise bado wadogo, wangekuwa wanajua nyimbo za zamani ningewaambia tuimbe nyingine moja ya kusifu, alafu ndio tukae. Inaitwa Bwana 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 wa majeshi tunaye. Bwana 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 wa majeshi. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Bwana wa majeshi hakika tunaye. Bwana wa majeshi tunaye. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Tukae kwa amani ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wangapi wana amani? Wangapi wanasikia amani ya moyo? God is good all the times and that is nature. Chukua Biblia yako, chukua notebook yako, na zaidi kabisa fungua moyo wako. Amina. Kuna viti vitupu mbele. Septemba 11. Amina. Ni siku ambayo ina historia nzuri kwangu, ni siku ambayo nilikutana na neema ya wokovu. Bwana Yesu apewe sifa. Yes, na kwa sababu hiyo Mungu akanipa andiko langu la wokovu liko Amos 9:11. Amos 9:11. Msomaji wangu naomba mic achukue Kevin. Kitabu cha Amos sura ya 9 mstari wa 11. Biblia inasema, siku hiyo nitainua tena maskani ya Daudi iliyoanguka na kuziba mahali palipobomoka, nami nitayainua magofu yake na kuyajenga kama siku za kale. Haleluya. Nasema kama kuna chochote kilichoanguka kikaharibika kwenye maisha yako, anasema siku hiyo lini atainua tena maskani ya Daudi iliyodondoka, ile hope iliyovunjika ndani yako, yale matumaini, anasema atayainua tena. Wakati na mwabudu pale, ananiambia waambie watu wangu, kwenye kila nyufa nitapaziba, kwenye kila aibu nitaleta heshima. Bwana Yesu apewe sifa. It is not over until it is okay. If it is not okay, it is not over. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haijaisha mpaka iwe sawa. Kama haijawa sawa, haijaisha. Tusiwakatie tamaa watu tunaowaombea. Amina. Tusiwakatie tamaa watu ambao tunawainua kila siku kwa Mungu. Endelea kuwainua, kuna siku heshima itaonekana kwa jina la Yesu. God is good. Tumekuwa na series ya kujifunza somo la hofu, na kuna watu wamenifuata wengi, wananiambia kile wanachofundisha kuhusu hofu kinanihusu mimi.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukaishinde hiyo hofu, maana hofu ina kawaida ya kuwa kama series. Inaondoka hofu ya jana, inakuja hofu ya leo, inaondoka hofu ya leo, inakuja hofu ya kesho, inaondoka hofu ya kesho, inakuja hofu ya kujipresent mbele ya watu. Hofu inakuwa kama series. Sasa Mungu anataka ukaishinde hofu. Tunapomaliza siku ya leo, tunapoomba, ukaondoke na ujasiri kama simba. Bwana Yesu asifiwe. Andiko letu la utangulizi ni lile lile, Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Msomaji wangu ende hapo mbio. Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7. Chochote unachokisikia ndani ni zao la unachokiwaza na kukipa muda. Bwana Yesu asifiwe. What you feel inside is a product of what you think. Unachokifikiria na unachokipa muda kinazaa utakachokihisi. Kwa hiyo hisi yako ya hofu inatokana na ambacho ulikipa muda, kikaingia ndani kikajenga aina fulani ya hofu. Sasa Mungu anataka kwa taarifa nyingine leo na kwa kumpa muda katika hii ibada ukaondoke na taarifa tofauti, ukawe na ujasiri. Bwana Yesu asifiwe. God is good all the times. Timotheo nisome
Timotheo wa pili sura ya kwanza mstari wa 7.
sura ya kwanza mstari wa 7.
Maana Mungu hakutupa roho ya uoga, bali ya nguvu na ya upendo na ya moyo wa kiasi.
Ya moyo wa kiasi. Amina. Mtume Paulo amefika katika mji wa Wafilipi na anahubiri injili kule, na watu wengi wakamjua Mungu, na hakukuwa na muda mwingi sana wa kuendelea kukaa nao, ni lazima aendelee kuipeleka injili huku na huko. Sasa anaangalia vitu ambavyo watu wapya ambao wamemjua Kristo kwa upya na wanatakiwa wawe renewed kwenye mind. Anasema be renewed thy in thy mind, maana wamefanywa wapya kwa kuokoka, lakini bado wana kumbukumbu ya hofu, bado wana kumbukumbu ya kule walikotoka, bado wana kumbukumbu ya kuanza vitu fulani na wakashindwa. Kwa hiyo wanasema kwa kuwa nilishindwa hichi, na hata nikianza hichi kingine nitashindwa vile vile. Bwana Yesu apewe sifa. Mtume Paulo anawaombea maombi ya tofauti. Naomba unipeleke Wafilipi 4 mstari wa 7 mpaka wa 8. Wafilipi sura ya 4, haya ni maneno ya Mtume Paulo kwa Wafilipi
Wafilipi 4:7-8.
7 mpaka 8.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu.
Yes.
Hatimaye ndugu zangu, mambo yoyote yaliyo ya kweli, yoyote yaliyo ya staha, yoyote yaliyo ya haki, yoyote yaliyo safi, yoyote yenye kumpendeza, yoyote yenye sifa njema, ukiwapo wema wowote, ikiwapo sifa nzuri yoyote, yatafakarini hayo.
Mambo ya kweli, yes. Bwana Yesu asifiwe. Anasema kukiwapo wema wowote, mambo yoyote yaliyo ya kweli, mambo yoyote yaliyo ya staa, kulikoni kujijaza information za hofu kipindi hichi ambacho dunia imeachiliwa roho nyingi sana ya mauti ili watu wafe, ngali wengine wanatembea, kuna watu wameshakufa. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa unaishi na vinyongo, ukiwa unaishi na kutokusamehe, ukiwa unaishi na visasi, ukiwa unaishi unatembea lakini umeshika vitu vingi moyoni, Mungu anataka ujue kwamba roho hiyo itakusababishia kutembea ungali hai lakini ndani umekufa. Bwana Yesu asifiwe. Tulikuwa tunaomba na mwenzangu mmoja, tulikuwa tunamwombea mtu na mapepo yale yanaongea, anasema kwa kuwa mwisho umekaribia na tuna muda mchache, tunataka kuua kila aliye hai. Hatutaki kizazi cha binadamu kifurahi. Sasa wachache walioumbwa waje kuwa furaha ya wanadamu, kwanza tumewawekea series ya hofu. Yaani kuhofu kwao kusiwe tu hofu ya mara moja, kuwe ni series. Ikitoka hofu hii aseme kwamba nimeshaishinda, maana mtumishi amefundisha hofu ya kuanza, hofu ya kupambana, hofu ya interview, nimeshazishinda, mimi sasa sina hofu. Lakini mbele za watu bado hujaweza. Kumbe hofu yako haijawa roho moja, imekuwa series. Ukiitoa hii inaondoka hii. Bwana Yesu apewe sifa. Yesu anakutana na mtu ana mapepo mengi, na yale mapepo yanajificha, hayasemi kwamba yenyewe ni spirit ya poverty, yanasema sisi ni legion. Amina. Yanajitambulisha tu kwa ujumla kwamba tu wengi, hayataki kuwa specific kwamba mimi hofu nipo. Bwana Yesu asifiwe. Vyombo kuna nini? Bwana Yesu apewe sifa. God is good all the time. Una amani? Una amani mtu wa Mungu? Kuna taarifa ulizipa nafasi zikazaa hofu ndani yako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna taarifa ulipopewa ile namna ulivyoshtuka na ukasema haitoshi, lazima nimshtue na mwenzangu.
Ukapiga na wewe simu, ukavaa uhusika wa kushtua ule ule, ukamshtua na yule na yule akamshtua mwingine. Ndio maana leo roho ya hofu imetambaa sana, imesambaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Watu ambao hawajafanana na kuhofu, watu ambao wana ujasiri wa aina fulani mkubwa tu, lakini kuna hofu inawala ndani, kuna hofu inawala. Mungu anataka ukaondoke kwenye ibada ukiwa umejaa ujasiri. Anasema amekupa roho ya ujasiri, ya upendo na sound mind. Hizi tatu amekupa ukaishinde hofu. Bwana Yesu apewe sifa. God is good. Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Anapoliongelea jaribu hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kama nilivyokuambia mtu wa Mungu, nikiwa nafundisha ukisikia kulala simama. Amina. Yaani ukilala mapema hivi mnanishangaza. Haleluya. God is good. Una amani? Una amani mtu wa Mungu? Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13, msomaji wangu.
Wakorintho wa kwanza sura ya 10 mstari wa 13. Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu, ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea, ili muweze kustahimili.
Bwana Yesu asifiwe. Anasema jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu. Alipoweka jaribu weka hofu. Nisikilize, hakuna mtu ambaye ana kiwango kikubwa cha hofu kuliko uwezo wake wa kufikiri. Lakini mara nyingi hofu imezidi uwezo wa kufikiri, ndio maana umepresent kitu ambacho hukukusudia, kwa sababu wewe umeimagnify ile hofu. Umejua kabisa kwa hofu hii nikifika pale mbele nikahesabu maneno, kila ulipoyahesabu ukayaharibu. Hakuna jaribu ambalo limeachiliwa kwa mtu pasipo kupimwa huko juu. Mungu akasema hili ni kiwango chake, ukawekwa na ukaona mko sawa. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu anataka vitu vipya vianze. We are a new breed. Bwana Yesu asifiwe. Sisi ni kizazi cha tofauti, kizazi ambacho Mungu anataka akakitumie kurekebisha palipobomoka. Lakini hicho kizazi shetani alikiona kitaenda kuharibu kazi yake aliyoiplani muda mrefu. Amekiachilia hicho kizazi roho ya hofu, amekiachilia hicho kizazi roho ya kukata tamaa. Leo kuna kundi kubwa kama hili na linasali hapa hapa, alijaja kanisani kwa sababu ya kukata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Watu wote ambao tumewahudumia toka tumeanza ibada za yadah, wakija wote kanisa linajaa na nje. Na wengi wakija wanasema aisee, madhabahu siachi, siachi kuja. Yaani kwa mambo niliyoyakuta, nilipigwa shoti siku ya kwanza, pa, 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 pa. Leo yupo kitandani amekata tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Umekata tamaa, umeomba kiasi gani? Umekata tamaa, umepambana kiasi gani? Bwana Yesu asifiwe. Nisikilize mtakatifu, kuzimu inafanya kazi kwa mahesabu. Kuzimu ina calculate. Nilikuwa namwombea mtu mmoja, mzimu wa Kichaga ukawa unaongea. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, unanisikia mtu wa Mungu? Nasema mzimu wa Kichaga ukawa unaongea, unasema mtu yoyote anayeoa kutoka kwenye ukoo wa Mangi wa Kiri. Bwana Yesu asifiwe. Huu ukoo wa Mangi, mtu yoyote anayeoa huku ajue kabisa kwamba hatadumu na huyo mke. Kwa sababu gani? Wake wote ni wangu mimi. Kwa hiyo physically unajiona una celebrate kwenye ndoa kama ambavyo watu wana celebrate siku hizi, lakini in the realm of the spirit tayari ndoa yako ipo. Bwana Yesu asifiwe. Ndoa ipo. Kwa hiyo shetani hazuii safari kuanza, anazuia isiendelee. Amina. Anazuia safari kuto kuendelea. Ndio maana sasa hizi kumekuwa kuna wimbi kubwa linaloingia kwenye ndoa kwa furaha, lakini linatoka kimya kimya. Amina. Kama zingekuwa zinatangazwa kwa chereko vile vile zinavyotoka kama ambavyo watu wanaingia, yamkini wengine huku nyuma wangeamka. Kwa hiyo tunashambulia ule mzimu, tunashambulia ile roho, na inasema mkiniondoa koo zima wataolewa. Sasa pima mtu wa Mungu, unapigana bato gani katika ulimwengu wa roho? Nilikwambia hofu inafanya kazi kama ukimwi, yenyewe inafungua tu mlango, afu magonjwa mengine ndio yanashambulia mtu, anaangamia. Kwa nini uangamie na hofu? Kwa nini hofu ikuingizie aina nyingine ya roho wakati Mungu amekupa three mighty spirit zifanye kazi ndani yako kuishinda hofu? Kuna watu kwenye ibada kila wakiinua mikono hivi wanaonyeshwa picha ya Biblia inakuja mbele yao na mic ama na upanga. Mungu anamwambia nataka nikutumie, nataka nikutumie, na yeye anasubiria, anasubiria. Utasubiri sana mtu wa Mungu.
Bwana Yesu asifiwe. Utasubiri kwa muda mrefu kama hautachukua hatua. Mungu anataka ukachukue hatua, ukaweke hofu chini kwa jina la Yesu. Mungu anataka ukaondoe hiyo hofu. Kuna watu tunawaombea, tunamwambia tembea, anasema nikitembea nitaumia. Kumbe ile imani atakapoikuza, akakanyaga, akaenda pale pale, amekuwa mzima. Na shetani anahakikisha kwa kadiri ya unavyozidi kutokuamini, unazidi kukaa katika kifungo. Mungu anataka ukaamini leo, ukatoke kwa jina la Yesu. Nasema leo ukaondoke na roho ya upendo, roho ya nguvu and the spirit of sound mind. Kwa sababu gani? Taarifa mpya inapokuja inabadilisha kitu. Bwana Yesu asifiwe. Musa na wana wa Israeli walikuwa kwenye mazingira ya kufanana. Wana wa Israeli wanamlilia Musa, Musa anawaambia simameni mkaone wokovu wa Mungu. Wokovu wa Mungu Musa alikuwa hajauona, nikwambie. Yeye mwenyewe alikuwa hajui kama bahari itagawanyika. Amina. Alikuwa hajui kama bahari itagawanyika, lakini akawa anajua kwamba Mungu ninayemtumikia kwa yale aliyoyafanya, kwa ukubwa ninaomjua, I know there is a way. Hata kama mbele kuna maji, najua kuna njia. Huyu Mungu hajatuleta hapa. Wana wa Israeli walikuwa wanaongea kama unavyoongea wewe. Tulikwambia usitulete hapa. Tulitamani kubaki kule kule tuwe watumwa kuliko kufa jangwani. There is no reference. Tunapokufa hapa tutazikwa kwa aibu. Tulikwambia utuache Misri. Musa anasemaje? Anawaambia nisikilizeni, muangalieni huyu Mungu tunayemtumikia, mtaona wokovu wake. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Yoshua 1 mstari wa 5. Kitabu cha Yoshua sura ya kwanza mstari wa 5. Mungu alikuwa anaongea na Yoshua, anamwambia hapatakuwa na mtu atakayesimama mbele yako. Kama nilivyokuwa na Musa ndivyo nitakavyokuwa na wewe. Kuna watu mmeshapata reference Mungu alivyowashindia wazazi wenu, Mungu alivyoshindia watu waliotangulia, lakini umekuja kwenye safari ile ile, wewe umeshindwa kwa hofu. Bwana Yesu asifiwe. Mpaka leo umekwama kwenye madimbwi yanaitwa hofu. Nilikufundisha Ijumaa kwamba hofu inaanza, mbele yake kunakuwa kuna shimo, na hilo shimo Ayubu anatuambia chini kuna uharibifu. Mungu anataka ukaishinde hofu leo. Msomee Yoshua 1 mstari wa 5.
Yoshua 1:5.
Yes.
Hapata kuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Bwana Yesu asifiwe. God is good. Anamwambia sitakupungukia wala sitakuacha. Mtakatifu Mungu alipokuwa anamwambia hivi, usifikiri mikononi Joshua alikuwa na abundance, mikono ilikuwa mitupu. Amina. Mara nyingi Mungu anamwambia mtu sitakupungukia wala sitakuacha. Ukiangalia unapotokeza mlangoni wa kwanza kabisa anakudai. Bwana Yesu asifiwe. Ukishika simu inaingia namba mpya, zingine ni za appointment, lakini kwa kuwa unajua unadaiwa, zote zinazoingia haupokei. Lakini Mungu anahubiri ndani, anasema nitakuwa pamoja na wewe, nitakutosheleza, hakuna sehemu nitakayokupungukia. Kila ukiangalia hivi madeni yamezunguka. Nilikwambia pepo akitoka madeni hayajilipi. Bwana Yesu asifiwe. Madeni utalipa wewe taratibu taratibu. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini sasa hizi Mungu anakuwa amekatakata kila kamba ambayo inakuzuia usilipe, ila unaweza ukatoka kanisani roho ya madeni imeondoka. Unapokanyaga tu nje ya kanisa, pale pale mdeni anakupigia, anakwambia nimekuona YouTube live. Kanisani umekwambia maadui zako wataangamia, ulikuwa unamwangamiza nani? Naomba hela zangu. Mtakatifu haimaanishi pepo hajatoka. Bwana Yesu asifiwe. Nasema haimaanishi pepo hajatoka. Mungu anataka ukamwamini lile neno lake, kuna kitu unaenda kufanya. Habakuki sura ya 3 mstari wa 2. Kuna kitu Habakuki alikuwa anakiona katika ulimwengu wa roho ambacho kilikuwa bado hakijajifunua katika ulimwengu wa mwili, na kwa sababu alikuwa ana reference ya vitu Mungu aliyefanya. Nikwambie mtakatifu, katika vitu utakavyovitumia kumshinda shetani ni shuhuda za mambo ambayo Mungu amekufanyia huko nyuma. The fact kwamba shetani anaogopa usipate pesa, maana yake pesa yako ikipatikana kuna kitu inaongeza katika ulimwengu wa roho. Kuna kitu inaadi katika kingdom ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa na kuviona unavyoviombea havina maana. Mungu akiachilia roho ya ujasiri ndani, unapoendelea kutembea na hofu, Mungu haioni ile hofu, anaona ujasiri aliyokuwekea ndani. Ndio maana Gideon yuko chini ya mwaloni, anasaga chakula cha mwisho ale, anachowaza kichwani ni kufa. Anasema nile cha mwisho nife. Malaika anashuka anamwambia, sikiliza wewe shujaa, kwa sababu toka anazaliwa Mungu alimdesign ni shujaa, lakini ndani yake anaangalia ukoo wake ulivyo mdogo, anaangalia kabila lake lilivyo dogo, anaangalia mili Bwana Yesu asifiwe. Anasema kwa Wamidiani jinsi ninavyowajua, kila tukipanda ikifika point ya maturity, ikifika wakati wa mavuno, wanakuja wanavuna wao. Ukirudi Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 25, sura ya 25 mstari wa kwanza, utakuja kugundua Midiani alikuwa ni mtoto pia wa Ibrahim. Lakini sasa amekuwa taifa kubwa na anamtorment mtoto wa ahadi. Amina. Anamsumbua mtoto wa ahadi, mtoto ambaye Mungu alimset apart. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu Mungu ametuset apart, amekuset apart, amekuweka kwa ajili ya kazi yake, na unapanda lakini hauvuni. Bwana Yesu asifiwe. Unapanda lakini hauvuni. Nisikilize mtakatifu, ishinde hofu kwa jina la Yesu. Nasema tutaishinda hofu kwa jina la Yesu. Tutapanda moja, tutavuna 100 kwa jina la Yesu. Nasema tutapanda na kuvuna kwa jina la Yesu. Neno likihubiriwa usilipokee kama mtumishi tu amesimama ili amalize aondoke. Pokea kama neno lako la majira. Majira yako yamefika kwa jina la Yesu. Nasema majira yako yamefika na wakati wako ni sasa. Bwana Yesu apewe sifa. Nilikwambia tuko kwenye kipindi cha uamsho na Mungu katika uamsho anataka kitu kishima. Amina. Nilikuwa nasikiliza historia ya mtumishi mmoja anaitwa Smith Wigglesworth. Walimletea mtu mwenye kansa kanisani, akamwambia wahudumu, msimamisheni, mtu hawezi kutembea. Wakamsimamisha. Akamwambia mdondoshe. Kanisa linashtuka, wakamwangusha mara kwanza, mtumishi mkali kweli kweli. Akamwambia muinueni. Kashangaa, wewe si ndio umesema mdondoshe? Wakamuinua mara tatu, wanamdondosha. Bwana Yesu apewe sifa. Mara ya nne wanamuinua, wanaona kivuli kinavuka, kansa imeondoka, mtu amekuwa mzima. Bwana Yesu apewe sifa. Smith alikuwa anafanya ishara sana, sio kwa propaganda wala kwa kuchati. Smith alikuwa anatumia maisha yake yote uweponi kwa Mungu. Alikuwa anakaa uweponi sana. Kipindi hichi tulichopo, kama unataka utembee na roho ya nguvu, nisikize, kila mmoja aliyekaa kwenye hicho kiti uliokaa hapo, wewe ni mtumishi wa Mungu kwenye sekta yako. Katika kila sehemu uliyoitiwa, Mungu anataka ukatembee na ujasiri kwa kadiri ya utakavyokaa naye. To be much of God, you must be much with God. Bwana Yesu asifiwe. Ili uzidi katika Mungu, lazima utumie muda mwingi na huyo Mungu ambaye unataka uzidi kwake. Bwana Yesu apewe sifa. Musa alifanana uso wake ukawa unawaka kwa sababu alispend so much time in the presence of God. Tumia muda mwingi katika uwepo. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile cha corona, lockdown ndio imetangazwa. Mungu akaniambia nenda kafunge. Nilifunga sana. Nilifunga kweli. Na kuja kusikiliza historia ya Billy Graham, hajawahi kufunga siku 4 toka azaliwe. Na alikuwa akihubiri, kumbi zinajaa, uwanja wa taifa unajaa. Nikamwambia Mungu, mbona mimi nimefunga sasa kuliko Billy Graham? Akaniambia it is not about fasting. Bwana Yesu asifiwe. It is about knowledge. Yale maarifa ulionayo kwenye zile funga. Bwana Yesu apewe sifa. Billy Graham alikuwa anafunga 3 tu, lakini alikuwa anakaa uweponi maisha yote. Mpaka ikafika hatua akaacha makazi ya binadamu akikaa uweponi tu. Mtu wa hivyo hawezi kuwa na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna vitu ukivijua juu ya rafiki yako, ukiambiwa jana tumemkuta fulani baa, unakataa. Sababu unajua hawezi kunywa pombe. Kuna vitu haujavijua kuhusu Mungu, ndio maana hujamwamini Mungu kuhusu hivyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anataka ukamwamini kwa namna ya tofauti na atafanya kitu cha tofauti. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Habakuki 3:2 nisome.
Habakuki 3:2 inasema,
Msomaji wangu toa sauti.
Habakuki 3:2 inasema, Ee Bwana, nimesikia habari zako nami naogopa. Ee Bwana, fufua kazi yako katikati ya miaka. Katikati ya miaka tangaza habari yake. Katika ghadhabu kumbuka rehema.
Bwana Yesu asifiwe. Kuna aina ya hofu ikiingia ndani yako kwa taarifa sahihi inaondoa hofu mbaya. The fear of God remove all other fears. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu anayoiongelea Habakuki hapa ni hofu sahihi. Hii ni hofu ya Mungu baada ya kupata taarifa mpya. Habakuki alikuwa anajua Mungu wa baba yake, alikuwa anajua Mungu wa menta wake, na sasa Mungu amejitokeza kama Mungu wake binafsi. Alipojifunua kwa namna ya tofauti, Habakuki anamwambia nimesikia habari zako na sasa nimeogopa. Kwa sababu gani? Sio tu kuhusu kusikia habari, sasa hizi nimekuona mimi mwenyewe kwa macho. Kuna dimension umenipeleka, imenifanya nikuogope, na kwa kukuogopa huku hofu Ondoka. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna kipindi tunatumia sana kuwaombea ndugu zetu, jamaa, tunaombea ndoa zetu, lakini tukirudi kwenye ule uhalisia hali inakuwa mbaya zaidi. Hiyo sio mara ya kwanza kutokea kwako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo sio mara ya kwanza, na ikitokea hivyo kuna watu wanapunguza maombi au wanaacha. Anasema ninavyozidi kuomba kule ndo wanazidi kuvurugana. Maombi yako ndio yanawavuruga, kwa hiyo unaacha. Lakini kinachokuachisha sio kuvurugana kwao, ni hofu yako kwamba wataendelea kuvurugana. Bwana Yesu apewe sifa. Usiache kuomba hata kama uhalisia unapinga maombi yako. Bwana Yesu apewe sifa. Habakuki huyo huyo, tunarudi 1 mstari wa 3. Habakuki 1 mstari wa 3.
Habakuki 1 mstari wa 3. Mbona wanionyesha uovu na kunitazamisha ukaidi? Maana uharibifu na udhalimu u mbele yangu, kuna ugomvi na mashindano yatokea.
Bwana Yesu asifiwe. Habakuki alipokuwa anaongea hapa, alikuwa anaonyeshwa uovu wa mji unaitwa Yuda. Amina. Alikuwa anaonyeshwa uovu wa Yuda na Mungu anamwambia, unaiona Yuda inavyofanya, usije ukadhani kwamba sitaiadhibu, ninaiandaa adhabu. Yaani hapa nipo ninaandaa adhabu ya Yuda. Anamwambia, mbona unanionyesha uovu? Ili swali wengi katikati yetu tumejiuliza. Bwana Yesu asifiwe. Mbona kila siku wakigombana wananipigia simu mimi, wakati hata mimi mwenyewe hekima ya kutengeneza solution sina? Mbona kila wakiwa na shida ya pesa wananiwaza mimi, wakati pesa yenyewe sina? Mungu, usinishirikishe mambo yao. Alafu ukirudi kwenye maombi unakanyagia, unasema Baba ninawapatanisha, Baba ninawapatanisha. Kule kupatanisha kwako kwenye maombi ndio kunawafanya wakiingia kwenye shida wakuwaze. Bwana Yesu asifiwe. Haujawahi kukopa hela ambayo mwenyewe unatamani ukope? Mtu anakuita. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu walinialika nyumbani, nikafika, nikapikiwa wali kipindi hiyo. Nilipomaliza kupikiwa wali nikawekwa chini kama familia, wakanieleza malengo na mpango mkakati. Walipomaliza wakaniambia niwasaidie 400,000. Kwa hicho kipindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hicho kipindi 400,000 nilikuwa sijawahi kuiona kabisa. Bwana Yesu apewe sifa. Kwanza nilimshukuru Mungu kwamba nimefanana na mtu anayeweza kukopesha hiyo hela. Bwana Yesu asifiwe. Najua hiyo sehemu na wewe unapita. Kuna watu sasa hizi wameishiwa kodi wanakuwaza wewe. Kuna watu wanajua nikikutana na dada fulani mambo yangu yatanyoka. Kabla yale mambo hayajatokea kimwili, maana wao wameshayaona kimwili, ingawa wewe bado una. Mungu anataka ukaya accomplish rohoni. Watu wa Mungu, pesa yetu ipo. Bwana Yesu asifiwe. Nasema pesa yetu ipo. Kuna vitu vimetuzunguka, Mungu akiangalia kwenye ulimwengu wa roho anasikitika. Anatafuta njia tu upite, alafu vile vitu ukutane navyo. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema anavyoona mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu wana magari ya kifahari sana hapa kichwani, si ndio? Nasema yatakuja kwenye uhalisia tukiacha hofu kwa jina la Yesu. Nasema vitu vyetu vije kwenye uhalisia kwa jina la Yesu. It is time to conquer. Nilikwambia Yesu anarudi, lakini atalikuta kanisa limeshaheshimika. Atakuta wale wanaoomba sana, wanaolala kanisani, wanaogaragara. Watu wanakufuatilia. Baada ya kugaragara unaingia kwenye nini? Wataona unaingia kwenye chombo cha ajabu sana. Maana anasema mara hii moja nitazitikisa hizo mbingu. Bwana Yesu apewe sifa. Nitaitikisa hiyo nchi kavu, nitatikisa bahari. Anasema vinavyotamaniwa nje nitavileta ndani. Vimesha kuja, mtu wa Mungu, maana ule utukufu unaishi ndani mwetu. Kuna kitu kinakwenda kutokea kwa jina la Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa letu ni Spirit Church, si ndio? Kanisa letu ni spirit. Nashangaa mtu akipiga magoti afu mwingine akimshangaa. Hapa ndio sehemu yako ya kububujika kuliko sehemu yoyote. Usidanganye kama ukishindwa kupiga magoti hapo unapigaga magoti chumbani. Amina. Watu wa Mungu, nyinyi si mashahidi. Kuna siku unaenda kwenye maombi, unatandika shuka yako chini, unailalia, unasema Baba, katika jina la Yesu. Ilikuwa ni saa 9 kamili, unafungua macho saa 12 asubuhi. Umeamka, pembeni mna ugali. Shetani ameshindwa kukuheshimu, umelala na Biblia. Kaja kukulisha ugali kawaida haulage. Bwana Yesu apewe sifa. Lakini ni kwa sababu una hofu, na hofu ni imani kwake. Hofu ni imani kuzimu. Bwana Yesu apewe sifa. Hofu ni imani. Kama una hofu kubwa, manake una imani kubwa sana na nguvu za giza. Bwana Yesu asifiwe sana. God is good. Na kwa sababu una hofu sana hata na nyumba unayoishi, ndio maana ile nyumba inakuwa dwelling place of demons. Mapepo wanaweza wakatua saa yoyote, maana wanajua anatuogopa. Paka akilia tu. Bwana Yesu asifiwe.
Nikaona ka video kanatembea, paka analia dirishani kwa mzungu, mzungu anaenda dirishani anatupa pizza. Paka analia kwa Mswahili, wanasema they have come home. Mswahili anachukua Biblia anaanza kuomba. Bwana Yesu apewe sifa, watu wa Mungu. God is good. Naomba ufungue Luka 10:19.
Luka 10:19 inasema, tazama nimewapa amri ya kukanyaga nyoka na nge na nguvu zote za yule adui, wala hakuna kitu kitakachowadhuru.
Bwana Yesu asifiwe. Nyoka katika ulimwengu wa roho anamaanisha roho ya udanganyifu ama roho ya kichawi. Hizo spirit mbili. Kwa hiyo ukiona nyoka kwenye ulimwengu wa roho maana yake ni udanganyifu ama uchawi. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nge ni roho ya uchungu. Kwa nini watakatifu wa kanisa leo wana uchungu wakati anasema nimewapa amri ya kukanyaga uchungu na udanganyifu? Ni kwa sababu ule uchungu wewe hujaukanyaga, umeshakuja juu na umepata nafasi kwenye moyo na umedungwa kwenye moyo, ndio maana una uchungu. Kuna watu wakiondoka mahali hapa, unaenda nyumbani, unafunga milango, una scroll, unaangalia marafiki uliosoma nao, unaanza kulia. Kwa sababu yule nge uliambiwa umkanyage ambaye ni uchungu haujamkanyaga, amepata nafasi, amedunga moyo, amedunga fikra. Sasa tunamshusha leo kwa jina la Yesu, usimpandishe tena. Nasema ashuke leo. Roho ya uchungu inawala watu wengi sana. Kuna watu wanakuja kanisani wanabubujika sana, lakini ukitoka tu pale yale mawazo yanarudi tena, vile vishindo vya maisha vinakupiga tena, unaanza kujikompea, unaanza kuangalia ni wapi uliposhindwa. Usiangalie hivyo, mtu wa Mungu, Mungu yuko upande wako. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaenda kuomba, tutakapoomba Mungu akafanye vitu kutokea dhahiri kwenye maisha yako. Na muamini Mungu wa matokeo. Na muamini Mungu wa matokeo. I am serving an evident God. Bwana Yesu apewe sifa. Sisemi kama tunaenda kuomba ndo tunaanza kuomba sasa, naona watu wanajiandaa. Watakatifu wanapenda maombi sana. Bwana Yesu apewe sifa. Natamani namna tunavyoomba hapa tukaombe na nyumbani. Kutoka 14:10. Naomba ufungue kitabu cha Kutoka sura ya 14 mstari wa 10.
Kutoka 14:10 inasema, hata Farao alipokaribia, wana wa Israeli wakainua macho yao, na tazama, Wamisri wanakuja nyuma yao, wakaogopa sana. Wana wa Israeli wakamlilia Bwana.
Bwana Yesu asifiwe. Wana wa Israeli wako na Musa na wamekaribia bahari ya Shamu, pembeni yao kuna milima, hawana pa kukimbilia, na mbele kuna bahari, na nyuma wanageuza macho yao, wanaona Farao anakuja na chariots zake, anakuja na majeshi yake. Biblia inasema wana wa Israeli wakamlilia Musa, lakini Musa alikuwa na focus ya tofauti, akastay calm katika situation ile. Musa alikuwa na wazo la tofauti, anajua kabisa Mungu aliyeniambia niingize mkono kwenye koti, mkono wangu ukatoka na ukoma, nikaingiza tena mkono ukatoka mzima, yule Mungu anaweza kuponya. Mungu aliyegeuza fimbo ikawa hivi, ikawa nyoka, anaweza akatuvusha hapa. Kuna kitu Mungu anaenda kufanya. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtu wa Mungu, kitu ambacho Mungu alikuwa anawaza pale alipokuwa anamwambia Musa endelea mbele, Mungu alikuwa anataka Musa ayakanyage maji yapite juu, lakini Musa hakuamini pia hicho, lakini alijua Mungu anafanya, ndio maana akayagawanya maji. Sasa miaka kadhaa baadaye Mungu akawaonyesha kwamba kupita juu ya maji inawezekana. Yesu akapita juu ya maji. Bwana Yesu apewe sifa. Ina maana wana wa Israeli siku ile wangemfuatisha Musa na Musa angemfuatisha Mungu, wakakanyaga yale maji yasingegawanyika. Mungu aligawanya, aliupunguza muujiza kwenye uwezo wa kufikiri kibinadamu. Amina. Ilibidi muujiza ushuke kiwango. Muujiza wa siku ile ilikuwa ni kupita juu ya maji. Israeli ingepita juu ya maji, Misri ingekuja ingezama. Ndiyo maana ya ule muujiza. Lakini kwa kuwa Musa hakuelewa, ikabidi Mungu naye amtumie kuyapiga maji yakagawanyika. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko tayari kushuka kwa kiwango chako cha kufikiri, alimradi akuletee jibu. Amina. Nasema Mungu atajishusha kwa namna ambavyo ana kuna ndoto nyingi sana hujazielewa. Laiti kama ungeziombea zingeleta tafsiri hapo hapo. Amina. Nilikufundisha nikakwambia nenda kamhadisie Mungu ndoto zako. Nenda kamhadisie Mungu ndoto zako. Leo tuna watakatifu wengi ukiwasikiliza sasa, sikwambii ukamsikilize mwenzako. Watakatifu wengi wanampangia Mungu jinsi ya kupambana na adui.
Kwa sababu ya hofu. Namkata, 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 nampiga, nampiga. Bwana Yesu, Bwana Yesu, ninakata miguu, ninakata magoti, ninaomba kesho asubuhi asiamke. Kesho anaamka. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa anaenda kuingizwa kwenye tundu la simba. Waliotengeneza ile hila ni wafanyakazi wenzake wa serikalini. Amina. Wafanyakazi wenzake, yani wapo wote kwenye bodi moja, wanashangaa huyu mtu ni wa taifa lingine afu anapata kibali sana. Danieli aliomba kutokana na mapenzi ya Mungu. Alikuwa anaelekea Yerusalemu, anaomba according to the will of God. Anapoomba kutokana na mapenzi ya Mungu, Mungu anafanya muujiza ambao watu walishindwa hata kuelewa Mungu anaweza kufanya vile, kwamba binadamu wanaweza wakakaa vile na simba. Bwana Yesu asifiwe. Kuna muujiza wa Mungu mkubwa sana unaendelea kuchelewa na kuchelewa kwa sababu tunamfundisha Mungu jinsi ya kuwapiga maadui. Hapa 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 Mbezi Beach hapa kuna watu wanaigiza sinema hizi. Bwana Yesu asifiwe. Na yule Goliati mnachanga shilingi 45,000 kanisa zima, kama hivi wote mnatoa 45,000 tunaweka mdoli madhabahuni. Alafu kama Daudi alivyompiga Goliati, tunaanza kumlenga, tunamlenga, tunamlenga ili matatizo yaishi. Walipomaliza kumpiga Goliati, pita miezi 4, kanisa likafungwa. Kwa hiyo maana yake yale majiwe yalibounce. Bwana Yesu apewe sifa. Usitengenezewe fiction story, mtu wa Mungu, kwa sababu haulijui neno. Usitengenezewe aina fulani ya spirit ndani yako ya kuwaona watu ni maadui kwa sababu haulijui neno. Nasema tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. Tutashinda kwa damu ya mwana kondoo. Tunaishinda hofu leo kwa damu ya mwana kondoo. Tunapolimaliza somo hili la hofu leo, unaiacha hofu yote hapa kwa jina la Yesu. Unaondoka na ujasiri wa hali ya juu. Unaanza kuzilocate opportunity, unaanza kulocate vitu vya hali ya juu sana. Nisikilize, kabla mtu hajakufanyia baya, mara nyingi sana nakutangulizia taarifa ya kukutisha. Amina. Nakwambia mimi nilikuwa natafuta sana ugomvi. Mimi sikai mwezi bila kuua. Sasa ninakwambia nitafanya juu chini pambane na wewe mpaka mwisho wa maisha yako. Alafu anaondoka, unamwona anaenda anapita gengeni ananunua nazi. Ile ni taarifa, mtu wa Mungu, na hiyo taarifa ndio inayozaa hofu. Na yamkini anaweza asiloge tena, lakini kwa kuwa unajua kila mwezi anaua na unaona huu mwezi ndio kwanza umeanza, unaangalia unaumaliza vipi. Mara yangu ya kwanza kutoa pepo niliombea kwa nguvu sana, nikakemea sana. Yule pepo akapandisha macho hivi, akaniambia leo ndio ile siku yako, leo ndio siku yako. Wewe tukikuacha ukikua utatusumbua. Sasa wewe tunakuua leo. Nikaondoka nikapita mitongani ya kule, ina wateja wengi sana. Nilipopita pale nikajitakasa, nikaambia Mungu, najua naondoka, lakini naondoka nikiwa nimefanya mapenzi yako, naomba unipokee, lakini binafsi sijasikia vizuri moyoni. Ukinichukua siku kama ya leo, naona kama nimeonewa. Nikapita pale, hamna mtu ana muda na mimi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye daladala kuna kugombea, najua nikigombea ndo naacha roho mlangoni. Naziacha zinapita, naogopa, naogopa, miezi ikaenda, miezi inaenda mpaka leo. Bwana Yesu asifiwe. Ile taarifa ilileta hofu, nikaacha kuombea. Nilikuwa nimemshika yule mtu mkono kwa nguvu sana, na kila anachotamka anasema, umejuaje? Pepo anaulizwa na mtu mwingine pembeni, mko wangapi? Wanasema 1000. Mimi machoni naonyeshwa 250. Nasema hamna, ni uongo, wako 250. Nasema umejuaje? Tutakutoboa macho. Sasa ngoja, leo ndio ile siku, ukikua utatusumbua. Pale pale nikaacha. Bwana Yesu asifiwe. Siwezi kuhadisia sana, lakini niliangua na kilio. Niliangua na kilio kikubwa. Kilio changu kilitokana na hofu. Bwana Yesu asifiwe. Najua kabisa niko kwenye kazi ya Mungu. Mungu anampaje pepo mandate ya kuniua? Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana wanahisi walivyotamkiwa vinawezekana kwa sababu ya taarifa walizozitengeneza ndani. Amina. Kutoka 14:13. Kutoka 14:13.
Musa akawaambia watu, msiogope, simameni tu mkauone wokovu wa Bwana atakaowafanyia leo, kwa maana hao Wamisri waliowaona leo hawatawaona tena milele.
Mungu anataka ukainuke kama Musa kwenye familia yako. Utasikia magonjwa, utasikia madeni, utasikia kukufa kwa watu. Ukawaambie familia, msiogope, mkasimame mumwangalie Mungu mnayemtumainia, maana hawa Wamisri mnaowaona, hivyo vifo mnavyoviona, ili mauti inayotembea mnayoiona, hamtaiona tena kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe.
Haya mambo yanayoendelea sasa hizi, watu wanakufa, hofu inatembea, watu wanafilisika, watu ambao hawajawahi kufanya uhalifu wanakuwa wahalifu. Mimi ninavyoyaona, ninayangalia kwa jicho la tofauti, naona ni opportunity ya sisi kuhubiri injili kwa nguvu sana. Amina. Nasema ninaona watu ambao wamekengeuka Mungu sana. Mimi kila nikiangalia naona hili ndio kanisa langu. Naona kanisa langu litaongezeka na kuongezeka kupitia wale wasiomjua Mungu kabisa, kupitia wale waliomkatia tamaa. Tutawahubiri injili, tutawajenga na watamrejea tena Mungu kwa jina la Yesu. Kwenye ulimwengu wa roho, Mungu ametufanya kama incubator. Mungu amekuumba kama incubator. Incubator ni nini? Ile sehemu ambayo mayai yanaingia yanatamiwa. Kuku anaweza kulalia mayai 20, labda 10 kwa pamoja, lakini Mungu amekufanya kama incubator. Unaatamia familia ulipoolewa, unaatamia ulipozaliwa, unaatamia marafiki wanakaa chini ya joto lako. Unapoomba kuna joto unawaachilia wale watu, kuna kitu kinawabadilisha kidogo kidogo. Siku zao 21 zikifika, wanatotolewa, wanasimama kwa miguu yao. Bwana Yesu asifiwe. Spiritually I am an incubator. Nasema wewe ni incubator kwa jina la Yesu. Kuna mayai yamewekwa chini yako, ukitoka kabla ya siku yanaaviza yote. Bwana Yesu asifiwe. Mungu hataki ukajiangalie kwa jicho unalojiangalia, ni macho mawili tofauti. Kuna jicho Mungu anatuangalia, tukiona tutabadilisha kila kitu na kila mtazamo. Bwana Yesu asifiwe. Musa alikuwa na jicho la tofauti kwa Mungu wake. Habakuki alikuwa na jicho la tofauti kwa Mungu wake. Baada ya kusikia aina fulani ya taarifa, akapata ujasiri juu ya yule Mungu, akajua hata kama kitu hakijatokea sasa, Mungu anakwenda kufanya na hii bahari ikagawanyika, ikagawanyika, watu wakapita wakapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anataka tukaishinde hofu leo kwa jina la Yesu. Mungu anataka ukashinde hofu. Kuna watu kila wakitaka kujiunga na praise, kila wakitaka kujiunga na maombi, kila wakitaka kufanya huduma kanisani, wanawaza watanionaje. Bwana Yesu asifiwe. Remember this is the body of Christ. Unaponiona nimesimama hivi, kuna viungo vya mwili wangu vipo kazini lakini havionekani. Si ndio? Ili ni bendi hivi kidogo, vidole vya miguu hapa nimekaza, lakini havionekani. Amina. Kuna watu Mungu anataka wafanye kazi kanisani, wafanye kazi kwenye kila taasisi hata wasipoonekana. Lakini tunajua upo kwenye viatu sasa hizi unashughulika. Kuna vidole ambavyo sasa hizi vitaonekana. Kuna mmoja ambaye ni mdomo ambaye tutamsikia kila mara. Kuna wengine ambao hawaonekani lakini wako actively kazini. Ili nitembee hivi, vidole vya miguu vinafanya kazi na kisigino kinafanya kazi huu muda, lakini hakionekani hapa, kinaonekana kichwa. Sisi ni mwili mmoja katika Kristo. Sio wote tutakaoonekana mbele, lakini wote tutafanya kazi kwa jina la Yesu. Nasema ukafanye kazi ya Mungu kila sehemu yako kwa jina la Yesu. Kuna viungo vimeacha kazi ambavyo vinatakiwa vifanye kwa sababu ya hofu. Kidole gumba kikitegea sasa hizi naanguka. Bwana Yesu asifiwe. Na nilivyokuwa na ujasiri nikianguka hapa nainuka kabla ya pole naendelea. Kuna siku nilianguka barabarani, pup. Nilipoinuka nyuma watu wakaniwahi, maskini pole, wananipukuta. Nilikuwa sija concentrate. Naendelea kama hakijatokea kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna ujasiri Mungu anataka akakuvalishe utakapoianza kazi yake. Kuna ujasiri hautakuja mpaka uchukue hatua ya kwanza. Kuna aina ya maombi hatutaifikia kama tutaendelea kuomba, tunajitakasa, tunaombea usiku wetu, alafu tunalala. Waulize watakatifu hapa ni wangapi wanaombea usiku, utakuta ni wengi. Baba, naachilia neema katika usiku wa leo. Ninaachilia nguvu zako katika kitanda na masaa yote ya usiku ukanilaze salama. Tumeuombea sana usiku kuliko tunavyoombea maisha yetu. Kwa nini tunauombea sana usiku? Ni kwa sababu ya hofu. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tumekuwa tunauombea sana usiku kuliko makusudi kwa sababu ya hofu. Tumekuwa concerned na future kuliko eternity kwa sababu ya hofu. Future ni kesho yetu, eternity ni maisha baada ya kutoka kwenye huu mwili. Kwa nini yanatusumbua sana ya sasa hizi? Kwa sababu ya hofu, fear of the unknown, fear of the future. Bwana Yesu asifiwe. Fear of the future imetufanya tuendelee kuconcentrate na future. Hatujajua kwamba sasa hizi wengine tunaishi future zetu. Bwana Yesu apewe sifa. Ndio tumeshaingia huko kwenye future, lakini bado tunangoja. Nasema nitapata furaha nikioa, nitapata furaha nikiolewa, nitapata hichi na hichi nikipata hichi na hichi. Bado kila siku kuna vitu vinakula ndani na tunaishi kwa kungoja. Bwana Yesu apewe sifa. Kuna watu wanaishi kwa kungoja, anasema ngoja nioe. Nikioa nitapata furaha. Sasa hizi unajua sababu ya mazingira nilokaa.
Siwezi kuwa na furaha. Akiingia kwenye ndoa atajua kwamba huku nje ndio kulikuwa kuna furaha. Akasema ngoja mume wangu afe. Tukimngoja mtu afe hafi. Bwana Yesu asifiwe. Tu unaendelea kungoja. Kwa hiyo maisha unaendelea kungoja na kungoja, una approach mwaka wa 60 unasema ngoja nistaafu. Ukistaafu unakuja kugundua kila ambapo ulikuwa ukipata pesa ulikuwa unashamiri. Sasa hizi pesa haingii kila mwisho wa mwezi. Pale ndo unajua kwamba unangoja kufa. Bwana Yesu asifiwe. Watanzania tuache kuishi maisha ya kungoja. Walokole, Wakristo, watu wa Mungu, tuache kuishi maisha ya kungoja. Wengi tunangoja na kungoja na kungoja. Let's enjoy life right now wakati tunangoja. Nasema tukaenjoy sasa hizi wakati tunangoja kwa jina la Yesu. Enjoy sasa hizi, omba huku una enjoy. Nisikilize, Ibrahim aliahidiwa ahadi na Mungu, zilikuwa bado hazijatimia zile ahadi, lakini alikuwa anaishi maisha gani? He was a rich man. Wakati anangoja ahadi, anaambiwa hii nchi nitakupa wewe. Maana yake nini? Sasa hizi umeikanyaga lakini sio yako. Humu ndani kuna Mwamori, kuna Mhivi, kuna Myebusi, kuna Mgirigashi. Na hao watu wote ni great kuliko wewe. Walishajenga himaya, wewe sio himaya. Umechukua tu watumwa walipotoka kwa baba yako, umechukua watumwa walipotoka kwa mama yako. Uko hapa bado sio kwako. But the moment you are waiting, I want you to enjoy. I will make you a rich man. Bwana Yesu asifiwe. Usikubali kungoja kimaskini. Nasema usikubali kungoja kimaskini. Tutangoja wakati tunakula mema ya nchi kwa jina la Yesu. Kuna ahadi zinaweza zisitimie wakati tuko hai, zikatimia kwa watoto, lakini watoto watahadisia, watasema my father was great. My father was a powerful man. Huyo powerful man ni mimi, ni wewe kwa jina la Yesu. Unasema my mother was a powerful woman. Bwana Yesu asifiwe. Kiwaza kizazi cha leo, alafu utakuja kugundua kuna sehemu kuna tobo. Amina. Nasema kiwaze kizazi cha leo, utakuja kugundua kuna shida. Kuna watu wanasema I am who I am because of my praying mother. Watoto wako wanajasiri wa kusema hayo maneno? Ikiwa wewe sasa hivi unaomba mume tu, nikwambie mtu wa Mungu, ukipata mume ukakosa mtoto miezi 3, utakuwa unaomba mtoto tu. Ukipata mtoto aoti nywele, utaingia kwenye maombi ya nywele tu. Bwana Yesu asifiwe. Shetani anajua kupoteza muda wa watu vizuri sana. Shetani anaongea hivi, anasema I don't afflict mediocre. Watu wenye ufahamu wiki. Watu wenye ufahamu wiki, ninachokifanya ni kitu kidogo. I play their mind. Mtu mwenye ufahamu usio na nguvu namchezea tu ufahamu. Ndio maana kuna watu wanangoja, huu ni mwaka wa 15 wanangoja na hawajui wanangoja nini. Kwa sababu akiona ufahamu wako hauna nguvu, maana hauna taarifa sahihi, atahakikisha unangoja, maana anajua your time is limited. Kuna watu, nikwambie mtu wa Mungu, nilikupa ushuhuda wa rafiki niliyemwalika hapa, amemwombea mume miaka 10, yule mume ameoa mtu mwingine. Kuna watu wamemwomba Mungu miaka 10 wapate ndoa, walipopata wakazaa mtoto, mtoto akachelewa kuongea. Sasa hizi wako kwenye maombi huu mwaka wa 5, mtoto aongee. Maombi yako yakiwa directed na hofu, hautatimiza kusudi la Mungu. Maombi yako yakiwa directed na situation, shetani atahakikisha ile situation inaendelea ili usitimize kusudi la Mungu. Kuna watu maombi yanakuwa direct. Bwana Yesu apewe sifa. Baadaye kuna rafiki yangu atatusalimia, alinifundisha maombi fulani mazuri sana. Alikuwa akipigwa roba na shetani, akiamka anaambia kama nyinyi ni wanaume mngekuwa mnakuja mchana. Nikawa nahisi anaigiza mpaka ambapo nikaanza kulala mwenyewe. Wakawa wakija wakinikaba na mimi nawaambia kama ni wanaume mje mchana, kama mna nguvu mje tukiwa tunaonana. Bwana Yesu asifiwe. Maombi yanaishia hapo, hatuendelei kuomba kwa sababu direction ikitokana na shetani atahakikisha na kudirect vizuri. Direction ikitokana na situation atahakikisha maisha hayaishi situation. Ndio maana kuna watu wanasema ngoja nilipe ada nitulie. Wewe ni shahidi, umelipa ada umetulia. Bwana Yesu asifiwe. Mtakatifu, si umelipa ada? Umeshatulia? Bado. Kama tukiwa tunangoja tusiaccomplish vitu kwa sababu ya kumaliza situation, situation hazitaisha. Kama katika situation tutahakikisha tuna accomplish kusudi la Mungu, situation zinaweza zikaisha. Bwana Yesu apewe sifa. Acha maisha ya kusitasita. Acha maisha ya kukatishwa tamaa. Acha maisha ya kuamuliwa maombi na shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiamuliwe maombi na shetani. Amuliwa maombi na kusudi la Mungu. Yoyote anayeomba ndani ya kusudi hata kuchoka achokagi.
Amina. Nasema anayeomba ndani ya kusudi. Umeshawahi kuambiwa na Mungu, amka umwombee mama yako saizi hana hali nzuri. Ukiamka yale maombi unayoomba pale hayawezi kufanana na maombi uliyoamua wewe, kwa sababu wakati unaomba uvuvio wa nguvu za Mungu unakuja, nguvu za Mungu zinaachiliwa. Unaanza kushangaa, unatamka vitu usivyovijua, unashika sehemu usiyokusudia, unasema Mungu, naponya huo mgongo, naponya huo mgongo, wakati mama hajawahi kukushirikisha anauma mgongo, kwa sababu unaomba in the will of God. Bwana Yesu asifiwe. Tukaombe kutokana na mapenzi ya Mungu. Nasema tukatamke kutokana na mapenzi ya Mungu. Tukiomba kutokana na mapenzi ya Mungu, mapenzi ya Mungu yatatimizwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema tukaombe kutokana na mapenzi ya Mungu. Kuna watu katikati yetu wanaamshwa katikati ya usiku, wanaambiwa amka uombe kwa ajili ya fulani. Unasita, alafu unasikia baya limemtokea. Unaoteshwa ndoto kwa ajili yake, huendi kumwambia. Ukifika ukimwangalia unaogopa kumwambia, unahisi atawazaje. Mungu afanye kazi na watu wa hivyo. Mungu anataka akitoa message ukaifikishe vile vile ilivyo. Kuna mama alinipokea Moshi, nilienda kwenye huduma, akaniambia, mtumishi wa Mungu, nilipokuwa naokoka mume wangu alikuwa ananipiga sana, akawa ananipiga na kunipiga. Sasa kuna siku Mungu akaniambia ondoka nyumbani, wanaishi Dar. Mungu ananiambia ondoka hapa Dar, nenda kanihubiri Moshi. Nenda Moshi kanitangaze, alafu utakaporudi kuna kitu kitakuwa kimebadilika kwenye maisha yako. Nikamwambia Mungu, mume huyu anayenipiga hivi kwa sababu tu ya kuokoka, nikienda fellowship narudi napigwa hivi. Je, nikienda Moshi itakuwaje? Mungu akamwambia nenda ukanitii. Akamfuata mume wake akamwaga, akamwambia ninakwenda Moshi kuhubiri. Mume wake akamwambia haya nenda. Akamwambia nenda. Jioni akampiga kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Jioni akamtandika kidogo, alafu akamwambia nenda. Kwa hiyo mama akaenda Moshi. Alipofika Moshi anasema alipotoa tu stendi, Mungu anamwambia huyu mama ana shida ya kichomi. Anafika amwombee kichomi, anahubiri, acha dhambi, Yesu anaokoa, Yesu anaponya. Yule mama anapiga kelele, wa anaanguka, kichomi kimepona. Akapita sehemu kama mbili tatu, Bwana Yesu asifiwe. Akapita akahubiri sana kule Moshi, watu wakaokoka. Alivyorudi nyumbani, anampigia mume wake simu, anamwambia narudi. Mume anamwambia karibu, nimemisi mtu wa kumpiga. Wakati anataka kurudi, akasikia sauti inatoka juu ya paa ikimwambia, kuanzia leo utakuwa mtawala wa nyumba yako. Bwana Yesu asifiwe. Nasema kuanzia leo utatawala hii nyumba. Yule mama ananiambia, mtumishi, kuanzia pale watu mimi wanaongea tu huko nje, mimi nasema tu, lakini kuguswa siguswi tena, kurusha ngumi harushi tena. Hata sasa hizi mimi ndio nayemuuguza. Bwana Yesu apewe sifa. Nisikilize mtakatifu, kuna sehemu tumeshindwa kukoka kwa sababu tumeshindwa kuisikiza sauti ya Mungu. Kama hauna mpango wa kumtii Mungu, usimwambie ongee. Bwana Yesu asifiwe sana. Nasema kama hauna mpango wa kutii, usimwambie aongee. Maana kuna siku atakwambia vitu ambavyo kanali inakataa. Mungu, kanali interpretation kwamba huyu atanionaje? Unawaza, unaona haya. Ndio maana kuna watu tunasema njoo okoke hapa mbele, anasema nikienda mbele watanionaje? Wakina nani wanakujua hapa? Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikufa hadharani. He made a public show for the devil. Alifanya hiyo show mbele, alikufa hadharani. Ukiitwa kuokoka njoo hadharani ili kuzimu ijue kwamba huyu sio wa kwetu tena. Bwana Yesu apewe sifa. Una amani na hilo, si ndio? Nasema tatanua, pataongezeka huko, kanisa litazidi kuwa kubwa. Mungu anataka ukapate nafasi ya kuomba. Shout your pain out. Kizazi cha leo kina shida gani? Kinalia. Ukilia hivyo psychologically ile pain inaendelea kubaki ndani. Kanisa la zamani tuliokuwa tunaliita kanisa la kulia lilikuwa halikai na vinyongo. Maana likifika kanisani linaachia kinyongo chote, mtu analia mpaka mwisho. Lakini leo unalia kimake up makeup. Bwana Yesu asifiwe. Leo unalia kimake up. Kuna aina ya lia inaondoa uchungu ndani. Ndio maana wazazi wetu walikuwa hawana uchungu mpaka labda na wao walivyoacha kulia sasa hizi wana uchungu. Bwana Yesu asifiwe. Mzee ananena maana analikumbuka kanisa la zamani. Amina. Kuna mtu aliuliza kanisani walokole mnalia nini? Akaambiwa wanalia wenye sababu ya kulia, twende wewe hautalia. Alipolifika kanisani yeye alikuwa anafanya hivi. Mimi sikutegemea kama anaweza kunena kwa lugha, nikatoa kamasi. Siku niliyojazwa Roho Mtakatifu, makamasi na machozi yalikuwa yamechanganyika. Kwa nini tulie? It is psychological, sio kudhalilishwa.
Amina. Mbinguni kuna chupa inajazwa machozi yako. Kuna watu hawalii leo alafu wanalisoma lile andiko eti Mungu atatufuta machozi. Mungu hawezi akakufuta machozi ya uhusiano wako wa kipuuzi. Bwana Yesu asifiwe. Kuna uhusiano ulijiingiza kabisa, ulijua huku unaenda kupoteza muda. Wewe mwenyewe miaka yako unajua kabisa sio ya kupoteza. Kwani watu wanakaa miaka 60 wametoka mvi mpaka kwenye pua. Kwa hiyo ukiangalia kabisa unajua kwetu watu wanazeeka haraka na bado una muda wa kupoteza muda kwenye mahusiano. Sasa ukiumia kwenye mahusiano yayo, machozi ya hivyo unafuta mwenyewe. Machozi Mungu atakayowafuta watu ni ya kuliombea kanisa. Machozi Mungu atakaowafuta watu ni wa kuombea kusudi. Watu wanaoliombea kusudi, unaangalia kizazi cha kiume kwenye ukoo wenu, unajua hapa tumepigwa. Tuna great men kwenye ukoo wetu, lakini kwa hivi tumepigwa. Hawa wawili wakiinuka ni wanaume 10,000. Sasa kwa sababu ya hawa nitalia kila siku. Hayo ndio machozi Yesu atakayokufuta. Nasema machozi ya kikusudi ndio Mungu anahusika nayo. Anasema Mungu atayafuta machozi na hasara. Bwana Yesu asifiwe. Ni machozi ya kusudi, sio machozi yoyote. Umesikia kabisa eneo lina mgogoro na umetoa hela umelinunua, umefika mahakamani. Bwana Yesu asifiwe. Yakakukuruta, ukatoka pale ukaenda ukalia, ukalia, ukalia. Kama ulikuwa directed kuingia na Mungu, Mungu atakupigania. Where God guides, he provides. Akisema ingia hapa, hakika utashinda, unaingia na utashinda. Watakudhulumu mara mbili, mara ya tatu utashinda. Lakini kuna watu wameingia kwa direction ya kwao. Mahusiano umeingia kwa sababu umesikia na gari, umelia mule ndani, unasema Mungu atayafuta. Sio Mungu wa herufi kubwa. Tusimame. Roho ya mauti, roho yoyote inayoiba ndoa, roho yoyote inayoiba familia, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja sasa, ninavunja roho ya mauti. Yesu Kristo, toka roho ya mauti, ninakuvunja, ninakuharibu kwa moto, ninakuharibu kwa moto, moto, kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja, ninavunja roho ya mauti. Huko popote ulipojificha, huko popote ulipojificha, itika, itika kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, popote ulipokaa, popote ulipojing'ata, ikarabashanana, pote popote, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, ninavunja roho ya mauti. Asante Roho Mtakatifu kwa wema wako, asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Riko shatamanderebo saka. In Jesus name. Roho ya mauti popote ulipo, mauti kwenye ndoa, mauti kwenye familia, mauti ya kiuchumi, popote uliposhika, popote uliposhika, fyatuka, fyatuka, fyatuka kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Moto, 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 katika jina la Yesu.
Ninarejesha ufahamu, ninarejesha ufahamu, ninarejesha ufahamu katika jina la Yesu. Naombea kifua hichi kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Asante Yesu kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Yesu kwa ajili ya mtu huyu. Ninabariki biashara na vitu watakavyovifanya kwa damu ya Yesu Kristo. Ninabariki maisha yao kwa damu ya Yesu. Toka moto wa Yesu, moto kulame ulipokaa kwenye afya, popote ulipokaa kwenye mahusiano, popote Yesu nawasha moto viti vyote vya kanisa hili. Toka, toka kwa jina la Yesu. Moto, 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 moto kwa jina la Yesu. Ukiwa umekaa kwenye kiti chako kabisa, kaa kwenye kiti kila mmoja. Kiongozi wa watoto, tulete watoto, kaa kwenye kiti chako. Yesu, ninawatakasa watoto, nawekea ukingo wa moto katika jina la Yesu Kristo. Tunawekea watoto ukingo wa moto. Watoto pita haraka kwa jina la Yesu. Tunawekea ukingo wa damu ya Yesu, tunawekea ukingo kwa jina la Yesu Kristo. Pita, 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 kimbia watoto, kimbia, pita haraka watoto, pita kwa jina la Yesu Kristo. Baba, nakushukuru katika jina la Yesu. Bariki watu hawa, bariki watumishi wako wa kesho. Watoto mmefundishwa kuomba kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Wabariki Bwana, wabariki kwa jina la Yesu. Oh, mwalimu wa watoto, mwalimu wa watoto, pita haraka kama umeme kwa jina la Yesu Kristo. Roho Mtakatifu akubariki, Roho Mtakatifu akubariki, Roho Mtakatifu akuponye, akubariki, Roho Mtakatifu akubariki katika jina la Yesu. Kwa hiyo kimbia mbele kwa jina la Yesu. Roho Mtakatifu akubariki. Oh, huyu karudi mara mbili. Asante Yesu, kwa jina la Yesu Kristo. Pita haraka mtoto. Mungu akubariki, Mungu akubariki. Riko shata ya ndarobosinga. Jamani, mna amani na watoto hawa? Mna amani, si ndio? Lazima tuwaombee. Mungu akubariki kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu. Mzazi pita naye mbio. Ubarikiwe kwa jina la Yesu. Makofi kwa Yesu. Naomba tuombee wasaidizi wetu. Kama unajijua sogea, na hatusemi kukuchongea. Mungu anataka akusaidia akutenge na hiyo roho. Umetoka kwenye familia. Asante Yesu. Mungu aliye hai, ninamtenga na familia yao, ninamtenga na ile ndoto ya kupaa katika jina la Yesu. Ninamvunja hiyo roho, ninamvunja hiyo madhabahu ya kwenu. Utakaa kwa bosi wako kwa siku nyingi kwa jina la Yesu. Kila watakapokufuata ndotoni, kila watakapokufuata ndotoni watakukosa. Ninakuwekea ukingo wa moto sawasawa na Zakaria 2 mstari wa 5. Biblia inasema, kwa maana mimi asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuwazunguka pande zote. Mungu nakushukuru kwa kuwa unamtenga, kwa kuwa unamwokoa. Kile kikombe ulichomnywesha ninamtenga nacho, ninamnywesha damu ya Yesu. Mungu atakaa sana. Ninakemea roho ya hofu, ninakemea roho ya hofu, ninakemea roho ya hofu katika jina la Yesu. Toka! Asante Yesu. Roho Mtakatifu, na wabariki hawa na wafanyakazi wao, na wabariki na wafanyakazi wao. Moto wa Yesu utembee, moto wa Yesu utembee ndani ya mfanyakazi huyo. Moto wa Yesu utembee, moto wa Yesu utembee. Toka! Toka kwa jina la Yesu. Ile sauti inayokuambia rudi nyumbani, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Washwa moto, Roho Mtakatifu, toka, toka kwa jina la Yesu. Mungu nabariki kampuni zake, atapata wafanyakazi wengi waaminifu, na mzungushia wigo wa watu waaminifu katika jina la Yesu. Ukazungushiwa wigo wa watu waaminifu, ukazungushiwa wigo wa watu waaminifu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Moto, moto, moto yako katika jina la Yesu. Ataondoka, atadumu hapo anapokaa. Hiyo roho ya kuharibu, hiyo roho ya kuvunja vyombo, hiyo roho ya kuharibu, toka kwa jina la Yesu. Toka kwenye hiyo mikono, toka kwa jina la Yesu. Atakuwa na nidhamu kwenye kazi, atakuwa na adili kwa jina la Yesu. Hiyo roho kutoka kwa mama, hilo jina la kurithi, jina la kurithi, yoyote aliyerithi jina, ninaliwasha moto hilo jina, toka kwa jina la Yesu Kristo. Mungu, ninaomba ukamsaidie kwenye biashara yake kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante.
Kama tumeshaomba unaweza kurudi kwa jina la Yesu Kristo. Na kushukuru Mungu aliye hai, na kushukuru Mungu aliye hai kwa jina la Yesu. Asante Yesu, asante Yesu. Mungu, wazungushia wafanyakazi waaminifu. Asante Yesu, ukawe mwaminifu, ukapate watu waaminifu, ukafanya huduma, ukawe mwaminifu, ukawe mwaminifu wafanyakazi hao wawili. Asante Yesu, hao wafanyakazi wakawe waaminifu. Asante Yesu, asante. Watu wako wakawe waaminifu, watu wako wakawe waaminifu. Asante Yesu. Makofi kwa Yesu. Una amani na Yesu, una amani mtu wa Mungu. God is good all the times and that is nature.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Kevin Charles, mimi ni mwanafunzi nasoma Sauti Mwanza. Nimekuja mbele zenu kumshukuru Mungu kwa ajili ya yale ambayo ananifanyia kwenye elimu yangu. Mimi ni mwanafunzi wa sheria, naingia mwaka wa 3 sasa hivi. Hapa juzi matokeo yametoka. Japo kuna masomo ambayo nilikuwa nina wasiwasi na nilikuwa kabisa najua kama haya masomo nikifanikiwa kufanya vizuri katika haya masomo, haya mengine hayana shida. Lakini namshukuru Mungu, nimeangalia matokeo yangu juzi hivi, ninashukuru Mungu nimepata A na B plus karibia.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Furaha sana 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 sana. Na leo asubuhi nilipata changamoto kidogo ya kiafya, nikawa naona kabisa hapa siwezi kwenda kanisani kulingana na hali yangu, lakini nikamwambia kuwa kuna sauti mbili, huwezi, unaweza. Nikamwambia Mungu, mimi ninaweza, mimi sio mgonjwa, nitakwenda tu. Na tatizo langu nilikatazwa kabisa, mtu anapokuwa na kuudhi jaribu kuambia, lakini leo kulikuwa kuna kikwazo kimoja. Kwenye nyumba zetu za kupanga kunakuwa kuna mikwaruzano sana kwenye masuala mazima ya ununuaji wa umeme. Sasa kuna mwenzetu yeye ikifika zamu yake kununua umeme ana escape au anafanya vile ambavyo hakupaswa kufanya. Nikajua huyu anafanya hivyo kwa sababu ananitafuta. Mimi nikaamka pale nilipo nikamwambia, unachokifanya Mungu yupo, utakuja kukutana naye. Kwa hiyo pale nimetoka nyumbani nikamwambia nitakwenda kanisani hata kama kuna chochote nitakwenda. Nimeshuka kwenye gari najisikia hofu sana. Nikafika mahali hapa najisikia vibaya mno. Lakini nikapambana na ile hali mpaka muda huu tunapokwenda kuhitimisha ibada. Mungu ni Mungu wetu sote. Anayeumwa, aliyekuja na tatizo lolote hapa, hapo uponyaji unapatikana. Ni kuamini tu na kuiweka hofu mbali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina yangu naitwa Leonard Lukuba. Napenda kushuhudia kitu kimoja. Napenda sana kuwahi kanisani siku za ibada. Bwana Yesu asifiwe. Hasa ibada ya leo nilikuwa nimepania niwahi sana, lakini bahati nzuri au mbaya nimelala saa 9 kasoro siku ya leo, na nikaweka alarm kwamba ikifika saa 11 tu nitaamka tena nimalizie basi ya mambo fulani ambayo nilikuwa nimeyapanga. Nikaweka alarm, lakini nashangaa nakuja kuamka saa 1 kasoro. Na kule nakaa huko kule juu mwisho kabisa. Sasa ilikuwa ni ngumu kufika hadi hapa, ni kama saa 1:30. Na nitakiwa niwahi. Mimi nilikuwa napenda nihakikishe usalama wa kanisa inakuwa safi, lakini pia kwa ajili ya kuongoza kundi. Sasa hicho kitu nilikuwa tena kichunga, naona nitachelewa, kwa hiyo nisingeweza kukifanya kwa wakati. Nikawa pia na moyo wangu ukaumia, itakuwaje sasa? Bahati nzuri nilikuwa nimeshanyoosha, nilikuwa nimeandaa nguo za ibada mapema tangu jana. Sasa nitoka nyumbani nikasema itakuwaje nikichelewa, nani atafahamu kwamba ushafika kanisani? Bahati nzuri tuna namba ya Isaki ambaye ni yupo kwa ajili ya kuangalia mazingira ya kanisa. Nikampigia simu nikamwambia, basi Isaki, tumemwagia maji, Kwa ajili ya vumbi na pia panga viti, mimi nikija nitavipanga vizuri, wewe tu nisaidie. Akasema sawa. Nimetoka nyumbani lakini nikaanza kuwaza, lakini Mungu, si inawezekana tu nikapotea afu nikajikuta niko kanisani? Maana umesema mambo yote yanawezekana kwako. Mbona Filipo aliweza kwenye kusoma Matendo, mbona alijikuta tu amepotea yuko sehemu nyingine. Sasa Mungu, naomba na mimi nipotee nijikute niko kanisani, maana nimechelewa, sipendi kuchelewa ibada. Nilikuwa nimefumba macho. Na sasa nataka kupotea sasa. Bwana Yesu asifiwe. Nikafumba macho ili nipotee mara kaje. Kufumbua niko pale pale. Nikasema inakuwaje mbona sipotei? Nikafanya tena, Mungu unaweza, naomba nipotee, nimechelewa na sijisikia vizuri kuchelewa, lakini haikuwezekana. Sasa basi Mungu, naomba tu nifanyie namna nyingine ya kuwahi kanisani. Usije watu ibada imeanza afu kanisa chafu afu vitu havijakaa sawa. Nimeenda kidogo nikapata bodaboda. Kule waga tupande bodaboda, ukitoka kule kwetu tunakokaa kuna kitu kinaitwa kwa Matias. Huwa tunachukua hizi nani bajaji mpaka hapo Tegeta Nyuki ndo tunapanda gari. Sasa nimechelewa sana. Bwana Yesu asifiwe. Nikachukua boda mpaka pale kwa Matias. Kufika pale hakuna bajaji. Na muda umekaribia, saa 2 ilikuwa imekaribia, nitafanyaje? Nikasema Mungu, inakuwaje sasa? Nimeka pale mara nikaona gari inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Nikasema hii gari hii inaenda wapi? Ikabidi yule mwenye gari nikamwangalia sana. Kafika mpaka pale niliposimama, akashusha kioo akaniambia, dogo twende. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tumekuja huwezi amini, akashusha mpaka kituo cha karibu hapo. Kwa hiyo nataka kusemaje, ni kweli inaweza kuwa niliomba labda kibubusi kupaa, lakini Mungu akanijibu kwa hekima nyingine kuleta usafiri wa gari. Bwana Yesu asifiwe. Nimejifunza kwamba kwa Mungu anathamini maombi. Yaani usije kaangalia maombi yako hata kama yako vipi. Mungu anajibu maombi. Mungu ni mwema, ni mwaminifu sana. Mungu akubariki.
Nikasema Mungu nisaidie, wewe ndio unajua. Nikafungua tu Biblia. Kufungua na Mungu akanionyesha kabisa neno ambalo natakiwa nisimame nalo kwa ajili ya maombi. Lakini pia ni neno la kuwakumbusha kila mmoja. Tusiogope. Usiogope kwa sababu Mungu anasema usiogope, nitakuwa pamoja na wewe. Usifadhaike maana mimi ni Mungu wako. Kwa hiyo tuwe wajasiri, tujitie nguvu, tufanye kazi ya Mungu kwa mkono ulio hodari, tusifanye kazi ya Mungu kwa mkono mlegevu. Kwa sababu kuna maandiko ambayo Mungu alinionyesha jana, Roho wa Mungu ametumika kunionyesha. Imeandikwa kwenye Yeremia 48 mstari wa 10. Inasema, na alaaniwe mtu afanyaye kazi ya Bwana kwa ulegevu, na alaaniwe auzuiaye upanga wake usimwage damu. Kwa hiyo tuepuke hii laana. Kuiepuka hii laana ni kufanya kazi kwa nguvu. Tutumie sana neno la Mungu. Tusimame sana kwa Mungu, tukitegemea kwamba yeye yuko pamoja na sisi. Tutakapofanya chochote, mkono wake utatuongoza, maana mkono wake ni wenye nguvu kuliko hata mikono yetu. Wala
Bwana Yesu asifiwe. Katika jina la Yesu. Kwa majina yangu naitwa Pendo, nampenda Yesu. Kumuona dada yangu amefika kanisani, tumekuwa tukimwambia habari ya Dayada, kuwa Yada ni kanisa la matajiri. Kwa hiyo naye ametamani kufika kwenye kanisa letu, lakini alikuwa anatamani akiombewa aanguke chini. Yeye alisema akija lazima aanguke chini. Naomba asimame. Sasa mdogo wangu naye nilimuuliza, kwani mtu akifunguliwa lazima aanguke chini? Akasema hapana, anaweza asianguke chini lakini akafunguliwa. Kwa hiyo kwa imani yangu naamini kuwa amefunguliwa, asiamini kuwa kuanguka chini ndio kufunguliwa pia.
mwingine mwenye shuhuda.
Asifiwe. Sina ushuhuda, lakini namshukuru Mungu kwa sababu wiki hii kuna kitu amenifundisha kikubwa sana. Nilikuwa mahali ikatokea incident moja, tukio moja, watu wakaanza kugombana, lakini ilikuwa ni ugomvi kati ya msichana na mvulana. Sasa jinsi msichana alivyokuwa anajibu.
Na ni mtu ambaye ameokoka, roho ikaniuma sana. Hadi walipomaliza ugomvi, yule mvulana akasema kama watu wenye wokovu ndio wanafanya hivi, basi hata nisipoenda kanisani ni sawa. Nikamwambia Mungu, naomba ubadilishe taifa. Hapo hapo likaja fundisho kwamba Mungu akanikumbusha kitu kimoja prophet ambaye kusema kanisani kwamba ndoa zimeshaachiliwa, lakini tabia, mjifunze tabia. Kwa hiyo na mimi naomba nirudie hivyo hivyo. Mungu, ndoa za wasichana wa yadah kila sehemu Mungu ameshaachilia, kwa sababu Mungu tukimwomba anasikia na anajibu. Kwa hiyo tujitahidi kubadilisha tabia. Tuangalie tabia zetu, tumuombe Roho Mtakatifu atusaidie kubadilisha tabia.
Asifiwe. Mi napenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya uponyaji aliofanya kwa mdogo wangu siku ya Ijumaa. Siku ya Ijumaa mara nyingi huwa kazi ninayofanya inatubana sana, kwa hiyo unakuta zile ibada za Ijumaa na Jumatano nashindwa kuhudhuria, lakini nikajikuta Ijumaa hii nikapata muda. Kwa hiyo nimemwambia rafiki yangu, yani fanya juu uwezavyo unipitie twende kanisani. Wakati tunakuja kanisani, tukiwa njiani, nikapigiwa simu, mdogo wangu yuko hospitali ya Amana amelazwa, alikuwa ni mjamzito lakini alipata kifafa cha mimba, kwa hiyo yuko ICU. Sasa moyoni nikawaza, ngoja niende nikimbie kule, kwa sababu amenipigia simu kwamba nenda nenda kwa ajili ya kwenda kumuona. Kwa hiyo kwanza nikashangaa, nikapata amani, wala haikunishtua sana. Nikasema ngoja kwanza nikamuombee kwanza, alafu ndo nitaenda kumuona. Kwa hiyo nikawa nimekuja kanisani, nikawa tumefanya maombi siku ya Ijumaa, mtumishi akaombea watu wengi, na kuna baadhi akawa anasema kuna watu ambao wana pressure, na yeye kule niliambiwa ile ilikuwa inasababishwa kwa sababu ya pressure. Basi baada ya kumaliza maombi, nikawa nimemfuata mtumishi nikamwomba nisaidie kuombea kikoi ambacho nilikuwa nacho. Kwa hiyo akaniombea, akaniwekea mkono. Nimefika hospitali nikaenda, kwa sababu alikuwa ICU, wanasema hawaruhusu watu kumuona, anaruhusiwa mtu mmoja, na watu ambao walikuwa tayari ilikuwa ni mume wake tayari ameshaingia. Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikawaomba tu dada aliyekuwa anamsaidia pale, naomba ahakikishe tu anampa hicho kikoi, yani kwa vyovyote vile, yani afanye tu, yani hata akamguse nacho tu. Nashukuru Mungu wakafanya. Baada ya kuambia kwamba hichi kikoi kimeombewa na tumemwombea atapona, na wao wakabeba imani hiyo, wakajitahidi, wakaenda wakamfunika nacho. Jana wametutumia message kwamba kwa sababu alikuwa ICU hawezi kujifungua kwa njia ya kawaida, wakawa wamemwekea dawa, ile mimba ikawa imetoka, amepoteza mtoto, lakini yeye amepona, yani ile hali tena imemuisha, na leo wanamrudisha kwenye wodi ya kawaida. Kwa hiyo namshukuru Mungu sana na kubeba ile imani pia ya wagonjwa ambao tunao. Kama mchungaji alisema, leteni picha, leteni nguo zao, kwa imani tutakayokuwa tumeipata hapa tunawaombea watapona. Na mimi nashukuru Mungu kwa kunipa hiyo imani na mdogo wangu amepona.
Makofi kwa mbili Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Wakati tunaanza sasa huduma, tulianza chini ya mti wa tulikuwa chini ya mwarobaini. Siku tukapanga viti 15 kwa moyo wa dhati, tukawepo wawili. Basi mtumishi wa Mungu akalihubiri mimi. Amina. Everything big must start little. Amina. Kila kikubwa kinaanza kidogo. Tukawa kwenye chini ya mti, watu wakawa wanapita wanafungua vioo wanasikitika. Sasa kuna mtu akatustiri kwenye kiwanja. Kwa kiwanja kina fence na kina geti la kusukuma. Tukaanza huduma pale, pepo zinalipuka, kiwanja tukazulumiwa. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kile kiwanja kama kingekuwa kinaenda kujengwa kitu kingine kingefanikiwa. Lakini kwa kuwa tuliingia sisi tukazulumiwa uwanja ule, tukaja tukakuta madhabahuni kama hapa, mje asubuhi mkute BMW madhabahuni. Kwa hiyo ikawa ndio mwisho. Mungu akafanya njia, tumepapata hapa kwa jina la Yesu. Amina. Namkaribisha Mchungaji Sebastian. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana. Karibu sana. Makofi kwa mchungaji. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na kawaida ya kumbebaga, lakini sasa kwa kuwa tuko hapa Na leo ni mwache. Amina. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Nakosa mahali pa kuanzia kuzungumza, lakini namshukuru Mungu kwa ajili ya Pastor Yusto. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninaitwa kwa majina Sebastian Godwin Ernest Ndonde. Haleluya. Pastor Yusto ni mdogo wangu kabisa. Haleluya. Kwetu tuko 6. Kwa mke wangu wako 11. Wachungaji 7. Wanaume 7 wote wachungaji. Wadada 6, si ndio? Wadada 4. Wote wameolewa na wachungaji kwa mke wangu. Sasa tunamshukuru Mungu kwamba na kwetu pia naona tuko wachungaji wawili sasa. Haleluya. Kwa hiyo nafikiria hiyo mbegu itaendelea kuzaa na kuzaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Baba yangu mzazi, sijui kama anajua, yeye ni mwimbaji. Baba yangu mzazi ni mwimbaji kabisa, alafu hajui. Naikumbuka sauti yake akiimba tukiwa wadogo kwenye mikesha, na anasikia leo hii kwa mara yake ya kwanza. Haleluya. Ni mwimbaji. Alikuwa akiimba yeye na mtu mwingine anaitwa Mgina. Haleluya. Ninazungumza kwa uhakika sana sana. Wewe niangalie tu hivi, lakini nazungumza kwa uhakika sana kwamba kanisa lazima liende mbali kwa sababu moja tu. Saa mwisho wa mwisho wa mwisho umefika. Kwa hiyo kila alitajia jina la Bwana ataokoka. Kwa sababu umekuja hapa umeamua kuliitia jina la Bwana, litawavuta. Ndio maana Yesu anasema ukiniinua nitawavuta wengi wafanye nini? Wanijie. Sasa kwa sababu wewe umekuja kama dada yangu anavyosema na mwingine na mwingine, kanisa lazima livute, livute, maana saa imebaki chache. Haleluya. Nataka nikuachie andiko moja. Sura ya 12.
Nitalisoma kutoka kichwani. Kulikuwa na vita mbinguni. Mikaeli na malaika zake wakapigana na yule joka. Yule joka naye akapigana nao na malaika zake na hakushinda. Yule joka akatupwa. Nitasoma kwenye King James Version kichwani. And war broke out in heaven. And Michael and his angels fought the dragon. And the dragon fought back but did not prevail. The dragon was befallen. Nitasoma kutoka kwenye Amplified kwa kichwa. And war broke out in heaven. And Michael and his angels fought the serpent. The serpent fought back but did not win. The serpent was befallen.
Bwana Yesu asifiwe. Umesikia hayo maandiko, na ukisoma kwenye Biblia ya King James haimwelezi tu nyoka, inamweleza dragon, ambaye dragon ndio nyoka wa kwanza kuwa wa zamani. Nyoka mkubwa, nyoka wa zamani aitwaye Ibilisi na Shetani, mwenye kudanganya ulimwengu wote. Akatupwa pamoja na malaika zake, wakatupwa pamoja naye, na mahali pao kwenye viti vyao vikatupwa nao, hapakuonekana. Nikasikia sasa kumekuwepo wokovu na nguvu na utukufu, maana wametupwa chini. Alafu walipomaliza wakageukia kule chini, wakasema ole wa nchi, ole wa bahari, maana huyu aliyevianzisha vita hapa mbele ya Mungu akiwa anatazama kwa macho hivi ametupwa kule, akiwashtaki usiku, day and night. Alafu unalala mchana na usiku. Shetani, nani Yesu anasema nimemwona shetani akishuka kama nini? Jamani, mimi ni mhubiri, yani sina namna, lazima tu nikisimama nitahubiri tu, hata kama ni dakika moja. Yaani sina njia nyingine, nimezaliwa ili kuhubiri. Bwana Yesu asifiwe. Akatupwa shetani. Lakini kitu kinachonifurahisha ambacho nataka nikuachie, Bwana Yesu asifiwe sana, wakamshinda kwa neno la ushuhuda. Subiri, subiri, subiri. Kwa neno la ushuhuda wao, Na kwa damu ya mwana kondoo, ambao hawakupenda maisha yao hata ikibidi kufa. Nasi tumemshinda. Wakati naendelea kuombewa hapa, nasikia Roho Mtakatifu anasema damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu husafisha kabisa. Tukiimba hapa mpaka asubuhi na utasikia jinsi watu wanavyofunguka. You cannot believe it. Damu ya Yesu, it's more than I can explain. Siwezi kuelezea. Lakini ili damu ya Yesu, jina la Yesu lifanye kazi, lazima uwe na uhalali wa kuitumia. Usipokuwa na uhalali wa kuitumia damu ya Yesu, utahitaji mpaka asubuhi. And it will help you nothing. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Nakupa hilo andiko kwa upana ili unaposoma Biblia usisome tu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akubariki sana. Tulikwenda naye kwa TB Joshua mwaka fulani. Unajua sikuwa najua sana kama ni mhubiri, lakini mwenzangu tukikaa kule juu anakusanya watu kutoka Senegal, watu kutoka wapi. Juzi nilikuwa namuuliza wale wa Senegal wako wapi aisee? Anazungumza nao na wanamuelewa, anambia sasa watu kutoka mataifa mbalimbali unawezaje kuongea nao na wanakuelewa? Yaani kama vile uko nao siku zote. Kwa hiyo anacho kitu cha Mungu ndani yake. Hallelujah. If you really want to support him, please support him. Mungu akubariki sana.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana Yesu libarikiwe. Bado kuna watu wanaogopa kutoa shuhuda. Bwana Yesu apewe sifa. Tumalize hapa leo kwa jina la Yesu. Watu waende nyumbani kupika. Amina. Basi wageni wajitambulishe haraka haraka alafu tuondoke. Jina la Yesu libarikiwe. Neema yako Bwana ikawe naye hekima na maarifa kwa ajili ya madhabahu hii. Neema yako ikatusaidie Bwana kwenda kuongoza vijana wa kiume na wa kike kwa jina la Yesu Kristo. Ninaomba ukawe naye nguvu zako na hekima yako kwa damu ya Yesu Kristo wa Nazareti. Amen. Baba, nakushukuru kwa ajili ya ibada hii, nakushukuru kwa ajili ya Jumatatu kwa jina la Yesu. Nashukuru kwa ajili ya mlango wa Jumanne kwa jina la Yesu. Nashukuru kwa ajili ya mlango wa Jumatano kwa jina la Yesu. Nashukuru kwa ajili ya mlango wa Alhamisi na Ijumaa na Jumamosi Bwana, na Jumapili zikawe na baraka.